Rudi nyuma.
Na naamini Waislamu ni wa kweli. Sasa nimeuliza, ngoja, sina haraka. Lile andiko imesema hivi, sikilizeni, kuna mtu
Rudini nyuma.
Sikia ni methali. Haya, Luka 2:48.
Luka 2:48 nasema, na walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia,
Ndio. Ndio. Na hebu msikize swali mwenyekiti, sikize swali ehe.
na mama yake akamwambia,
Na mama yake akamwambia, mwanangu,
"Mwanangu, mbona umetutenda hivi?
mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni."
Tazama. Ehe.
Akawaambia, "Kwani kunitafuta?"
Ndio. Sawa sawa. Kwa hivyo hapa iko swali ndogo tu. Tunavyojua ama situambie ni kweli. Mwenyekiti wangu nasikiza swali. Swali nauliza, mwenye kumjua mtoto babake ni nani? Ni mama. Na hawa wametuambia Yesu ni mwana wa nani? Kwa hivyo Mungu, Mariamu na Mungu walikuwa wakimtafuta nani?
Aya, mshasikia bana. Huyo baba ambaye anatafutwa nani, sivyo? Anjo mwenyekiti.
Hata na mimi najua mwenyekiti mwenza umeaibika kabisa kabisa. Tume dakika 9, hiyo swali inajibiwa dakika 9. Dakika 9. Kwanza mimi nilikuwa nafikiria mchango uliisha, kumbe bado pesa ya kugawa tu, hakuna injili inaenda Marsabit Jiso Lolo, hakuna mtu atoka hapa. Hiyo ni pesa mnaenda kugawa, lakini sawa tu. Tunajua bila sisi hamwezi sana kiwango kama hiyo. Mimi najua, lakini ile kitu imenishangaza dada, itabidi ujifundishe nini.
Kwanza mwenyekiti, kuwa na heshima eh. Kwanza hapa mkutano ni wetu, wewe ni mgeni, usirusherushe vitu ambavyo huna uhakika nayo. Subiri kidogo, subiri kidogo. Sisi mtu ambaye ameomba hii mkutano ni Ndacha, na Ndacha huwa hana hiyo tabia ya kurusha vitu. Wewe hauko katika moyo zetu, labda inakuuma kuwa tunaenda kutangaza dini ya Mungu, na wewe pia unachukuanga pesa kwa kanisa, tunajua. Omba msamaha, hiyo maneno huna uhakika nayo, omba msamaha iishe, usonge mbele.
Wewe unafikiria Ndacha anaweza kuja hapa peke yake? Hawezi kaa, kuna mwenyekiti. Asante, kaa tu. Ndacha hawezi kuja hapa peke yake. Haya, nataka nimkaribishe Ndacha akuje ajibu swali. Ndacha karibu. Usifikirie atakuja hapa peke yake, lazima akuje na wenyeji.
Haya, asante. Sasa mimi nimeulizwa swali na swali ambalo limeulizwa na Deda ni ya kwamba katika kitabu cha Luka 2:48 Mariamu na Yusufu, kulingana na lile andiko, ile andiko halikuwa Mariamu na Mungu. Hiyo sasa labda uwe unaweka mzaha, hata wewe unajua si Mariamu na Mungu walikuwa wanatafuta Yesu, unajua hivi. Sasa unataka kuweka mzaha kwa mambo ya Mungu kwa nini sasa? Unajua wakati mwingine tunapongea mambo ya Mungu tuwe serious, tusilete mchezo. Katika Luka 2:48 sio Mungu na Mariamu walikuwa wanatafuta Yesu, ni Mariamu na Yusufu. Huo ndio ukweli wa hiyo andiko. Na sisi wa Kristo, sikiliza sasa. Sasa Mariamu anasema, anamwambia Yesu, mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta. Unaona eh? Ukiteremka na hiyo andiko inasema Yesu anajibu ile swali, kwa nini kunitafuta? Hamukujua inafaa mimi kuwa katika nyumba ya baba yangu. Sasa ile nyumba ilikuwa ni hekalu, haikuwa ya Yusufu. Sawa eh? Sasa kidogo tu nijibu, wale watakaelewa wataelewa. Kama unabisha basi wewe nyamaza. Ushauliza swali, wacha wale wananisikiliza waelewe swali. Sasa msomaji, naomba unipe kitabu cha Mathayo 12:46.
Maana kuna Yusufu, kuna Mariamu. Sisi hatufundishi ya kwamba Yesu amezaliwa na Mariamu na Mungu, ati Mungu amemuoa Mariamu. Hiyo ni kufuru. Mungu hawezi kuwa na bibi mwanamke. Ni huwa anatuwekelea maneno. Ndio unaona nikasema hivi katika Yohana 17:5 Yesu anasema tulikuwa pamoja nawe baba yangu kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo Yesu alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Mariamu hakuwa. Kwa hivyo kutuambia Yesu amezaliwa na Mungu na Mariamu, hiyo wewe unatukufurisha na tuwezi kukufuru sisi. Unaona eh? Sasa Yesu anasema baba yake ni Mungu, sawa eh? Sasa Mariamu, Onyango alitoa andiko katika Warumi 1 mstari wa 3 akasema Yesu anaitwa mwana wa Daudi, mwana wa Mariam, mwana wa Yusufu katika mwili. Unaona eh? Wakati amefanyika mwili ndiye anaitwa mwana wa Mariam kwa kufanyika mwili, kabla Mariamu hajazaliwa. Msomaji, soma andiko hiyo.
Mwalimu, inasema hivi 12:46, kitabu ni cha Mathayo.
Ehe, twende
Alipokuwa katika kusema
sasa. Sikilizeni Waislamu, Yesu alipokuwa katika kusema hey, ndio
na mkutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wakataka kusema naye.
ehe, kuna Mariam na watu wengine ndugu zake walikuwa wanataka kuongea na Yesu. Ehe,
Mtu mmoja akamwambia,
mtu mmoja akamuuliza Yesu, tazama.
tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
Ehe, maliza.
Akajibu, inasema hivi, akajibu akawaambia, yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Akajibu, ehe, akawaambiaje? Twende, mama yangu ni nani? Sasa Yesu wakati huo singesema mama yangu ni yule yako pale nje, Mariam. Sasa kwa nini tena aulize mama yangu ni nani? Kwa nini aulize? Kwa sababu hii, sikilizeni Waislamu, Yohana 8:56, Wayahudi walikuwa wanafanana nyinyi, walikuwa wanauliza Yesu, wewe haujafikisha miaka 50 na umemuona Ibrahimu. Yesu anawaambia Wayahudi, kabla Ibrahimu hajakuweko mimi niko. Nyinyi Waislamu mkiulizwa Yesu umri wake ni upi, mtasema tangu alipozaliwa na Mariam na alikuwa na miaka 33. Lakini Yesu anasema alikuweko kabla ya Ibrahimu. Hiyo mnajua nyinyi? Hiyo hamjui. Unaona eh? Si Yesu akasema katika Yohana 8 mstari wa 19, hamumjui na baba yake hamumjui. Ndio unaona leo nyinyi mpaka wa leo mnamuita Isa bin Mariam, wakati yeye anasema, sikiliza Yesu, naomba leo itolewe andiko. Yesu anasema mimi ni mtoto wa Mariam. Yesu aseme hivyo? Hakuna. Hebu sikilizeni sasa, mimi niko hapa, wacheni mdomo. Mnafikiri Biblia nimesoma jana? Mnafikiri mimi Biblia nimesoma jana? Unaona? Unaona shida ya nyinyi Waislamu wa EASTLEIGH, shida yenu ni moja tu, nyinyi ni mashabiki. Nyinyi huwa hamsikilizi. Nimetoa hoja. Unajua sasa mngefanya hivi, mngenyamaza, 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 hawa walimu wenu watoke watoe andiko. Hey, hebu nisaidie Yohana 2. Yohana 2 mstari wa 3. Yesu Kana ya Galilaya wakati walipokuwa wacha kusema time imeisha, maana hiyo ndio haya ulikuwa unakuja kutoa. Sasa wakati umejua nimeitoa, unasema time imeisha, uje uitoe. Unafikiri sijui iko hapo? Hiyo andiko, sikilizeni. Hiyo andiko Mariamu Yesu alimuita mama, kwa Kiingereza alimuita woman, kwa Kiswahili sanifu alimuita mwanamke. Hebu isome.
Inasema hivi 2 mstari wake ni wa 3, kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Hey,
Hata divai ilipowatitikia, mamaye Yesu akawaambia, hawana divai.
ndio. Ehe. Twende.
Yesu akamwambia,
Sasa sikiliza swali yako, unaona hana adabu. Ni watu nakwambia hawa, na wacha niwaambie kitu moja Waislamu. Sikilizeni niwaambie kitu moja. Hawa wakati watakubali tufanye mjadala wa heshima na mjadala wa utaratibu, hawa wacheni niwaambie kitu moja.
Na nawaambia kitu moja, hawa wakubali tu, ni taslimu nyinyi, tutawabatiza nyinyi, labda mkose kubatizwa kwa sababu ya mambo mengine, mnajua nyinyi, lakini kwa hoja hakuna Muislamu anayetuweza kwa hoja, hakuna, hapatikani. Na mkitaka kuamini, angalieni. Ukiona sasa huyu, sikilizeni, huyu alikuwa dakika 5 za kujibu swali, ameongea hapa Kisomali kwa mada karibu dakika 5, tena kwa mada tu. Unajua kama angeongea Kisomali achange pesa ingekuwa ni angalau, lakini dakika 5 alikuwa anaongea mada kwa Kisomali. Sasa hizo maneno yote aliongea kwa Kisomali, alinipa na muda wa kujibu hizo hoja zake, alinikandamiza kama nimekaa. Hiyo hakuna haki katika mjadala. Sikiliza, katika mjadala ni haki. Kama tumekubaliana dakika 5 5 ni hivyo. Ukiona mtu ananyanyasa mwingine, jua ameshindwa hoja. Kama ni mjadala, Anuari, sikiliza Anuari, mimi nakuita mkutano yangu, na mkutano yangu hujawahi kuona nikikunyanyasa. Mimi nitakapokuja mkutano Eastleigh na mniambie kama kesho itakuwa hivyo, mimi sitakuja. Kama ni kuchanga, wekeni muda wenu wa kuchanga. Kama tumemaliza muda mjadala, hata kama nasema niko dakika 5 za kuchanga, wewe changa pesa zako, alafu dakika 5 unamaliza. Sasa mimi wacha niwaulize swali. Sijui niulize swali. Wacha niwaulize swali. Mada ya leo ni je, Yesu ni mwana wa Mungu? Hiyo ndio mada ya leo. Nauliza swali. Katika manabii ambaye Waislamu mnao 124,000, naomba nabii au mtume amewahi kusema Mungu hana mwana ama Yesu si mwana wa Mungu isipokuwa Muhammad peke yake. Sasa nyinyi mkituambia Muhammad peke yake ndiye aliyekuja kusema Mungu hana mwana, mimi nitajua hiyo ndio ilimleta Muhammad kupinga Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini mkiongeza mwingine mmoja amewahi kusema hivyo, nakubali hapa hapa.
Asante. Waislamu wako na nabii wengi kulingana na matamshi ya Ndacha. Waislamu wako na manabii wengi ambao manabii mwingine kando na Muhammadi aliyesema Yesu si mwana Mungu ama Mungu hana mwana. Amefikia mwenyekiti? Ameishia. Asante.
Napanda tu direct. Haya, Waislamu takbir. Kwanza Ndacha, karibu katika mkutano na pole. Kuna vitu nilikuwa nafafanua katika lugha ya Kisomali, na hiyo nafikiri Mungu angekujalia uongee Kisomali, nafikiri tungepambana Kisomali. So una challenge, enda ujifundishe Kisomali. Hiyo ile ya jelea leo sio ya Jerere. Haya, wewe Salem na maneno. Sasa Ndacha ameahidi nikimtolea nabii anayesema Mungu hana mwana atasilimu. Utafanyaje? Atasilimu. Anasema, yani anasema ni Qur'ani tu ndio imesema, hakuna nabii mwingine, hakuna kitabu nyingine. Subiri, subiri. Subiri nijibu swali. Time yangu, tulia. Time yangu, ngoja sasa.
Naomba nikuwekee swali. Wacheni ushabiki Uislamu tafadhali. Wacha niwaambie kitu moja. Mimi katika moyo wangu mimi sina ushabiki. Na nawaambia hapa na ahidi, kama kile nitauliza atakijibu na silimu saa hii. Kwa hivyo msione, wacha niulize swali sasa. Kulingana na Waislamu, mko na nabii, manabii ambao mnajua ni manabii 124,000. Manabii 25 wako kwenye Qur'ani. Naomba nabii mwingine kando na Muhammad amewahi kusema Mungu hana mwana na silimu saa hii.
Usiende, subiri. Kwanza, kuja hapo usilimu hapa. Waislamu natoa na kutolea aya. Qur'ani anakataa. Hadi Aaron. Qur'ani anakataa kwa sababu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi namtolea aya ndani ya kitabu chake, ndani ya nabii anaamini, anasema Mungu hana mwana, hana ndugu. Nitoe nisitoe? Mhubiri 4:8, soma.
Mhubiri 4:8 nasema kuna mtu aliye peke yake
Soma Biblia. Soma. Mungu ni aliye peke yake,
wala hana wapili wake.
hana wapili wake.
Naam, hana mwana, hana mwana, hana mwana, wala ndugu, wala ndugu, wala ndugu.
Naam. Ati nini? Ati nini? Wala nini? Wala nini? Unaona, Usilimu. Sawa sio sawa? Rudi kwa Qur'ani 10:68. Subiri kidogo, subiri wewe. Waislamu, takbir, takbir! Ala khawatak, silimu hapa. Hana mwana, hana ndugu, yeye peke yake ni lam yalid walam yakun lahu kufuwan ahad. Hiyo kataa. Sasa subiri, subiri. Haya, silimu.
Waislamu wewe, Waislamu sikilizeni, ngoja ngoja, msipige kelele. Waislamu, nimeahidi, sikilizeni, wacheni kupiga kelele. Mna shida gani? Nimeahidi, si ni mimi nimeahidi? Na nimeuliza swali gani? Si nimeuliza? Ngoja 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 ngoja, usinilazimishe. Mimi naomba kama ni kweli, mimi nasilimu saa hii. Nauliza hivi, ngoja kidogo, Waislamu, Waislamu, nasili, sikilizeni Waislamu, unajua sema ukweli, uongo, na naamini Waislamu ni wa kweli. Sasa nimeuliza, ngoja, usiwe na haraka. Lile andiko amelisoma imesema hivi, sikilizeni, kuna mtu haijasema Mungu, imesema ngoja kidogo, imesema hivi, kuna mtu kidogo tu, andiko bado walisoma, sikilizeni, ngoja,
Tulieni kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo, ngoja kidogo, tulia, tulia, ngoja kidogo, ndacha tu.
haijasema Mungu.
Imeadhiniwa bahati mbaya, ungesilimu. Kuja kesho, tunaendelea hapa hapo. Kwanza dakika 10 ya kwanza tunaanzia hapo hapo, kisha nin walaalkeena jira oo aanu ducaynayno insha Allah. Hooyaa ka xanuunsan, gabar baa ka xanuunsan, hooyaa ka xanuunsan, Ilaahay caafi.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.